Mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Hatimaye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kufanya sajili ambayo tunaweza kusema ni sajili ya kuweza kujivunia kwelikweli kimataifa, kutokana bwana na kile ambacho bosi wa klabu ya Simba Sport Club Mohamed Dewji ameweza kukifanya. Huu ni usajili mkubwa kwelikweli barani Afrika. Simba Sport Club wameweza kuona sasa raundi hii waweze kuitetemesha bara la Afrika mara baada ya kuweza kufanya usajili wa mchezaji kiungo mshambuliaji wa klabu ya Mamelodi Sundowns Marcelo Allende. Huu ni kiungo mshambuliaji akicheza nambari 8, kiungo mtegemezi katika klabu ya Mamelodi Sundowns kwa kitita cha shilingi 700 za Kitanzania. Ni pesa nyingi kweli kweli, na mchezaji huyu itamfanya aweze kulipwa zaidi ya shilingi milioni 45 katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unaweza kuona pia ni pesa nyingi kweli kweli ambazo mchezaji huyu atakuwa akipokea akiwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mohamed Dewji pia katika kipengele hicho ameweza kusaini mchezaji huyo kwamba mara baada ya kiwango kitakapoweza kuongezeka mchezaji huyu atalipwa mara mbili ya mshahara huo. Unaweza kuona kwamba ni pesa nyingi kweli kweli, au klabu ya Simba Sport Club endapo atakapoweza kumuuza mchezaji huyu wataweza kufaidika na pesa nyingi mara baada ya kipengele hicho kusema kwamba atalipwa mara mbili ya mshahara huo. Nini mtazamo wako kuhusiana na taarifa hii nzito kwelikweli ya ujio wa Marcelo Allende kutokea klabu ya Mamelodi Sundowns, mchezaji tishio kwelikweli ama kiungo tishio? Nini mtazamo wako? Weka maoni sema section, usiache kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye, I see you next time.